Watoto wanaozaliwa na ulemavu sasa wazazi wanaiomba serikali kuondoa ada inayotozwa kwa vifaa vinavyohitajika katika kuwatibu watoto hao kutoka nje ya nchi ili kuona kwamba gharama hiyo imerudi chini na kuwawezesha wengi walio na watoto hao kusaka matibabu. Mmoja wa wazazi akielezea jinsi wazazi walio na watoto walemavu huwa wanakumbwa na kibarua kigumu na kibarua cha ziada pindi wanapoamua kusaka matibabu hayo. Alisisitiza kwamba hali yao sasa inasababisha wengi kuitegemea serikali, kwani wakiwa katika hali hiyo wako taabani na ni tabaka la chini, hawawezi kugharamia matibabu hayo.
Most of the things that we use to manufacture the appliances are imported, and we end up paying duty and tax for those things. And so one way of the government helping us, because it's actually not helping the organization, it's helping people born with disability in this country, is to be able to offer incentives towards us who are making those appliances for these people. So offering tax incentives and stuff like that is what would go a long way in correcting many people with disabilities.
We should have a disability kitty or a disability fund whereby equipment for disabled people should get funding from the government directly from the exchequer. And that is what we are talking about. If we don't have that fund, then why tax equipment that is coming to help the disabled people in this country?
We should not at all tax any equipment that will be for the benefit of persons with disability. The government cannot pretend to be giving money to the National Council for Persons with Disability to provide free wheelchairs, to provide free assistive devices. On the other hand, taxing equipments that are donated even by well-wishers.